Tunazungumza sana kuhusu mavazi. Kwa kawaida hizi kanuni unaweza ukazitafsiri wewe mpaka ukachoka sehemu ya mavazi, lakini vazi linaloitwa vazi mahususi kwa ajili ya bunge ni lile vazi ambalo ukiambiwa hivi umeteuliwa kuwa waziri, unaitwa sasa hivi Ikulu kwenda kuapishwa, utataka kurudi nyumbani ukabadili au utaenda moja kwa moja kupanda gari na kwenda kuapishwa? Kwa hivyo hayo ndiyo maswali ya kujiuliza kabla hujatoka kuelekea wapi? Bungeni, kwa sababu pale ni mahali mahususi maalum. Nadhani tunaelewana vizuri. Kwa hiyo hilo ndio swali la msingi kabisa. Ukisema yani kama nikiitwa, yani kwamba ghafla naitwa mahali alafu natakiwa kukaa na rais mbele hivi, nitaenda hivi au nitataka nikabadilishe? Kama utatakiwa ukabadilishe, badili kabisa kabla hujaja bungeni. Sawa, sasa hilo ni swali la mavazi, lakini pia linaloendana na hayo ni kuhusu maneno, kwa sababu unajua safari iliyopita yupo mbunge ambaye sitamtaja jina, hakupata fursa ya kurudi, lakini mimi ni mtu ambaye unajua hata mavazi huwa tuna siku jamani, lazima nieleze uhalisia. Una siku yako, kuna siku yani ujisikii ni vile tu unatakiwa kutoka nyumbani kwenda bungeni. Kwa hiyo hata namna unavyovaa, yani unasema ngoja tu nivae hii. Inatokea mara moja moja inatokea. Yani huiweki ni utaratibu, lakini inatokea yani kwamba siku hiyo hutaki kabisa kubanwa, hutaki, yani hutaki. Lakini pamoja na mazingira hayo lazima ukumbuke hilo. Sasa nilikuwa nimesema kuhusu maneno. Unazungumzaje? Wewe ni mbunge. Mbunge ni nafasi kubwa sana ya kiongozi nchi hii. Ukishafika hapa ndio unaweza kuidharau dharau hivi. Lakini kabla hujaja si ulikuwa unaona kule namna ambavyo kila mtu anataka kuja huku ndani. Ni nafasi ya uwakilishi na lazima uwawakilishe wale watu vizuri. Sasa liko bado kwenye yale mazingira. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuwa kwenye michezo alafu unaongea kama mimi hivi ninavyoongea. Yaani wewe utaonekana huyu naye sasa. Yaani umeenda pale uwanjani Jamhuri unaanza kuongea kama hivi ninavyoongea. Kila mtu atakushangaa, huyu jamani naye mbona sasa anaongea maneno mengi, watu tumekuja kucheza hapa kufurahi. Si ndio? Kwa hiyo hata mavazi yanaenda hivyo. Sasa mimi mwenyewe huwa na changamoto zangu. Ninavyosema hivi simaanishi kwamba mimi basi ndio kila wakati nikiitwa nikiambiwa kuna mkutano Ikulu kamwakilishe spika nitaanza mbio fasta. Najitahidi lakini sio mara zote. Najitahidi lakini sio mara zote. Ila lazima uchague maneno. Kama sio lazima uzungumze basi usizungumze. Kwa nini? Kuna mtu mmoja aliwahi kusema ogopa Mungu na teknolojia. Yaani mambo yatakufuata. Kama mmegundua mimi kama kiongozi wenu, kwa sababu napata nafasi ya kuongea sana kuliko nyinyi wengine, huwa najitahidi, sio mara zote, lakini najitahidi kuongea taratibu. Sio kwamba siwezi kuongea haraka, naongea taratibu ili nihesabu maneno. Unaweza ukasema kwa haraka, ukajishangaa umesema neno fulani hivi unataka kulimeza afu ndo ushasema. Nadhani tunaelewana vizuri. Tujitahidi kwa sababu sisi ni viongozi na maneno huwa yanatugharimu, hasa sisi wanawake. Kwa hivyo wakati huu ambao tunajitahidi kupanua wigo ili wanawake wengi wapate nafasi, sisi tuliotangulia lazima tuwatengenezee mazingira wenzetu ya kuja wengi kwenye nafasi za uongozi.